This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuendelea na mambo nimekuwa nikizungumza, keys for igniting spiritual revival, vifunguo ambavyo vinatusaidia kuchochea moto wa madhabahu. Lakini leo nataka kusema willingness as a key to igniting revival. Willingness. Willingness. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Psalms 110, Psalms 110 mstari wa kwanza through to mstari wa 4, Zaburi 110. Biblia inasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi upande wangu wa kulia hadi nitawafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Najua nikiomba mimi declare, God will extend your scepter from Zion, you shall rule in the midst of your enemy. Hallelujah. This is the scripture. So ni kusema hii Psalms 110 is a spiritual warfare, it has a spiritual warfare angle. Sasa Biblia inasema kwamba Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Mstari mwingine, watu wako watajitoa kwa hiari. Hii itafanyika wakati watu wako watajitoa kwa hiari. Watu wako watajitoa willingly. Siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba God will extend your scepter from Zion, you shall rule in the midst of your enemy. Only when your people, your army will come out willingly. Amen. Will come out willingly. Ingawaje ni siku ya uwezo wa Bwana, lakini wasipojitoa willingly, Mungu hawezi kumove nao. Hallelujah. Wasipojitoa kwa kujitakia, kwa kujipendea hao wenyewe. Tunapozungumza juu ya moyo huu wa kujipendea ama a willing heart, tunamaanisha ya kwamba wewe uko tayari ukiwa na amani na furaha. Uko tayari ukiwa na amani na ukiwa na furaha. Hii willingness lazima itoke katika moyo wenye amani na moyo wenye furaha. Unaweza kuwa unapewa kazi ama jukumu, lakini huko ndani hauna furaha. Amen. Unaweza pewa position ama upewa assignment, lakini huko ndani hauna amani. Jambo hilo linakusumbua. Kuna mambo yanakusumbua. Kwa hivyo Biblia inapozungumza juu ya Psalms 110, ushindi wa watu hawa utapatikana wakati watu wa jeshi hilo watajitolea kwa hiari. Ingawaje siku ya uwezo wa Bwana itakuwa imefika. Kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi. Hiyo ni kusema kutoka asubuhi Mungu amepurpose ku release victory. Okay? From morning Mungu yuko willing. Kutoka wakati umande uko katika nyasi, God is willing. Kabla kuja kucha, God is willing. That day is a day of victory. Lakini the victory depends whether the troops will be willing, joyfully and with peace. Hallelujah.
Na kama jeshi hilo litaweza kumove in obedience na submission, na wakiwa so eager to serve God's purposes. Nirudie tena, jeshi hilo lazima liwe na moyo wa kutii. Hallelujah. Na wa kusubmit, kujitolea katika jambo hilo, na wakiwa na zeal na shauku kubwa kutumika. Wakikosa hiyo, hata kama ni siku ya ushindi, hata kama Mungu amepurpose, ushindi hautapatikana. I need somebody to say amen if you understand. Hallelujah. Hii willingness ina involve an internal surrender. Surrender kitu ambacho wewe uko ndani umesurrender katika agenda hiyo ya kiungu. Umejitolea mhanga katika hiyo agenda ya kiungu. Umemaanisha ya kwamba wewe ni part ya hiyo jeshi. Hallelujah. Ukiwa na nia ambayo ni positive rather than being forced to do, ukiwa na nia ambayo na nia positive, kuna mtu anaweza tumwa, okay, anaenda akipiga kelele. Unaona? Kuna mwingine anaweza tumwa akatae kwenda, lakini baadaye awe na moyo wa kutaka kwenda, aende. Au wawili nani ana baraka? Huyu mwingine ameenda lakini akipigaga kelele. Lakini mwingine alikuwa amekataa, lakini at a point akajirudia, akawa na moyo sasa wa kuipenda kwenda. Lazima wandugu na wadada, katika mwito ambao Mungu ametuita nao, tuwe watu ambao wana utiifu wa kujipendea na submission ya kujipendea, na watu ambao ni eager. Kama sasa nimetangaza mambo hapa, watu ambao ni eager, can I fix myself somewhere? Can I be there? Hallelujah. Huo moyo ndio ambao ugenerate moyo, another force ambayo ni ya sacrifice. Ndio ina generate moyo mwingine ambao ni wa sacrifice. Na sacrifice ni kama gharama unalipa. Sacrifice ni kama gharama unalipa. Ina cost ambayo inalipwa. Paulo amesema katika Wakorintho, very, very important scripture, Wakorintho wa pili, chapter ya 8 mstari wa 12. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema, maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Kama nia ya mtu iko, nitatoa. Nataka nitowekee kwa Kiingereza, maybe NIV ama another good Bible, si ile King James ya zamani. So, yeah. For if the willingness is there, the gift is acceptable, or rather the sacrifice is acceptable. If the willingness is there, you may have the gift, but you don't have the willingness. Even if you give, ni kazi bure. Ni kama vile Yesu aliona watu wakileta sadaka. Nataka kusema yule mama alileta hela kadhaa, she was willing to give. Lakini wale walikuwa na pesa nyingi, they were not willing. Walifanya hivyo sababu ni custom, ni desturi. Sababu iliandikika na Musa ili asionekane na watu wamekuja kwenye hekalu na hakutoa. Yaani anakuja tu kujionyesha ili ajitoe hapo, ama anafanya ile inaitwa technical appearance, ama anapumbaiza watu, na sasa hiyo atakuja ameinua kifua juu ili tumuone na agongeshe miguu chini. Lakini mama alikuja kwa unyenyekevu, sababu alikuwa nia yake ilikuwa mzuri. If the willingness is there, the gift or the sacrifice is acceptable according to what one has, not according to what he does not have. Mungu hatupimi na level ya kina nani ndio utoa sana. Hata majira haya ya maombi ndipo nazungumza mambo ya grace of fasting. Kuna watu wataweza level fulani, na we Mungu hata kupima na level zao, Atakupima na level yako. Kuna watu ambao they are not willing to be part of the sacrifice. Not that they cannot be able to. Not that they cannot come for prayer one night. Hawapigwi na mtu, wamejiajiri. You know, it is possible. Mimi nilifanya kazi miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20. Nikiwa tu katika ministry, nikiwa katika huduma hii ya maombi. You know? And I know what it costs to be on fasting ya 30 days, ya 40 days, another 30 days kama umeajiriwa ama unakuwa demanded ofisini. Lakini sababu ya willingness, sikukuwa nikisikia shida. Okay? Saa ingine tunaombea msituni kama vile nilisema, nje in the open. Lakini sababu tuko na willingness, tunakuwa covered na hiyo willingness. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema hivi, ujue ya kwamba ndugu na dada, Mungu anatupima. Sababu yeye ndio ametupea. Kila mtu ana measure ya moto wake. Na kila mtu ana measure ya responsibility yake. Na kila mtu ana measure ya capacity yake. Na Mungu ndio upeana according to his grace. Mungu ndio upeana according to his grace. Mungu ndio amekupea job, anajua hiyo job kushinda vile, anajua vile wewe uchoka, anajua vile what you do. Anajua, hawezi kumwambia. Yeye ndio anajua the level of sacrifice ile unaweza toa. Hallelujah. Anajua the level of kilometers. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Leo asubuhi nilikuwa nakumbuka wale wananijua miaka ingine. Kuna wakati nilikuwa miaka mingi sana, that's early 80s. Nilikuwa na campaign za kuhubiri maeneo haya, okay? And hiyo early 80s sikukuwa hata na gari, hata sikuwa na bike, okay? So leo usiku ama asubuhi nilikuwa nakumbuka, sasa hiyo ndio 1980 ndio hii mashamba ya Mutukani ilikuwa inagawanywa. So we used to preach in the Kichagis, we preach scheme huko. Iko wakati tulikuwa na mkutano huko scheme, na nilikuwa very demanded tena kwa kazi. Namaliza usiku saa 3, saa 4 ninakanyanga mguu. So today morning nilikuwa nina reflect zile njia nilikuwa napitia. Sababu jana nilidrive hizo area kutoka scheme nateremkia Ruro usiku saa 4, Bahati mzee hapo Bahati nakata hivi, hakuna mashamba, nobody. Nakatia hiyo ya kanisa ya AIPCA, mnaijua hapo ako kabarabara. Si nyumba tu ilikuwa hapo mbele ya mzungu, si ndivyo? Sasa ndio mashamba ilikuwa imegawanywa. Nakata hivyo, natokea njia ya polisi. Nakaa na polisi, chuk, napiga kona, nilikuwa nakaa hapo Eldonyo Lengai farm. Is willingness. Na kesho niko job. My wife can tell you, senge niko maombi naingia saa 9. Na kazi saa 11 natakikana kuwa kwa kazi. Pale pengine nimelala maombi. Willingness. Siku moja tumekuwa maombi na tuko katika fasting, nilikuwa na motorbike. I had an engagement the following morning ya kazini. Lakini saa ile tulitoka tu maombi and kwenda nje ni akisha motorbike na tuko Heroes, ile shule ya Heroes huko chini kwa ndugu fulani ndio tulikuwa tunafanyia maombi. Kutoka tu kwa nyumba na ni saa 4 usiku ama saa 5, bike iko flat. Siku hiyo watu hawakuwa na pikipiki, hawakuwa na pikipiki those years of early 80s. Hii barabara mimi tu nilikuwa na pikipiki yangu kubwa, Honda kubwa kabisa, race bike. Nilikuwa napiga nikiwa maili 10, watu wakiwa polisi wanajua kijana amekuja. I was a bit younger than today. So, watu kila wanangu wanajua siku hiyo. Mimi naona vijana wakilala na pikipiki mimi nafurahia. Hata when I'm driving naona kijana ametoka na bike. Yeah. Because I'm a fan of motorbike, yeah? So nikakuta bike iko flat. Nika walk usiku. Na siku hiyo mashamba hakuna Ngashura. Hakuna manyumba. Kibaki yote hakuna watu. There is nobody. Maili 10. Wale wanajua 1980. You know? Kuku, naamini Bwana. Because the willingness was there to go to that maombi na imekwisha na shetani ametoboa gari. Na hakuna pahali unaweza kufanyiwa pancha na kesho unatakikana kazi usiku. I think nilikuwa nafika nyumbani saa 7 saa 8 usiku. Sasa mimi huwezi kuniambia ati kuna mtu anatishaga mtu nani? Nani anaweza tisha mtu ati utembee usiku? Hakuna mtu anaweza kukutisha. Sasa huwezi kuniambia ati tunakosa kuja kesha ati kwenyu kuna mikora. Sawa. Ongana na mikora. Hata sisi tumeshakuongana na mikora.
Si ya kwamba tujagongana na mikora, na mimi nimeshagongana na mikora. Lakini si niko tu. Yes, niko tu. Kile unachotoa as a sacrifice, if there is a heart of willingness, itakubalika. Na Mungu hata kupima na mtu fulani. Hapana. Mungu hata kupima. Mungu anajua kile amekupea. Amejua kile amekupea. Na anakupima na hicho amekupea. Hata kupima na kile hajakupea. Hii scripture inasema nini? If the willingness is there, the gift is acceptable according to what one has, not according to what he does not have. Yule ana fast wiki 21 days dry, sawa. Mungu atamuuliza hiyo. Amen. Yule ambaye ana fast 1 week, hiyo ndio capacity yake. Maybe dynamic of health or dynamic of job and things like that. Do you have a willing heart? That's the message of today. Hiyo ndio ambayo itatufungulia njia za kiroho. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio itatusaidia. Bwana asifiwe sana. Are you willing to be part of the army? Zaburi 110 inasema nini? Ya kwamba, hiyo siku ya vita, hiyo siku ya ushindi, ushindi utatokea tu if there will be a willing heart. Amen. Wangapi watasema pamoja na mimi, I'm willing? I don't know what you are willing, but there must be something you are willing. Yes. Mungu tu challenge na hiyo level ya willingness. Na unajua Mungu hakutokagi na kiboko. Anakupea opportunity, anakupea freedom, anakupea mali. Leo nimezungumza mambo ya Isaiah 58 mandate. It's if you will. If you, yes. Mungu akamwambia Musa, ambia watu walete mali ya kutengeza madhabahu. Ambia watu walete mali ya kutengeneza madhabahu. Lakini ni wale tu ambao those who are willing to give. Usiitishe mali kwa wale ambao who are not willing. Hata mimi am not ready to ask mali ama kuask watu katika maombi if they are not willing. There is a lot of grace. Unaweza kusema once a week nitasimama mbele ya Mungu. Unaweza kusema twice a week. Unaweza kusema once a week nitaenda kulala Mizpah katika maombi pamoja na watu wale wengine. Hiyo ni grace yako iko katika hiyo level. Na Mungu anajua unaweza. Mungu anajua unaweza. Mwingine anasema unajua bwana yangu, umeshaomba ruhusa? Umeshamuongelesha? Wewe unafikiria bwana yako hapendi Mungu? Anajua kile unapataka hapa Mizpah. Yes. Mwingine anasema hujui nina mtoto mdogo. Mungu ndiye alikupea mtoto mdogo, anajua ananyonya. Siku moja nilileta mateso, tulikuwa na hubiri mahali fulani na tent miaka mingi, hiyo tu ya 80s. Nikaambia hata wale wananyonyesha watoto watafunga kula na kunywa, Mungu ata manufacture maziwa. Okay, that's more radical of young people. Lakini walifunga. Let me tell you something. Watoto wao wengine mimi naona walizaliwa hiyo period, mimi naonaga hapa Mizpah. They are grown up, they are here. Mimi najua mama zao. Praise the name of the Lord. Exodus 35 verse 5. Exodus. Our giving, the point is, our giving should come from a willing heart. Yes. Biblia inasema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu yeyote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo dhahabu na fedha na shaba. Hata Mungu haitishi kitu rahisi? Hapana. Lakini ni yule ambaye anataka. Kama hutaki, kaa nayo. Mungu hatakuuliza. Naomba katika jina la Yesu, katika mwezi huu wa maombi hapa Mizpah na popote katika dunia na katika nchi yetu ya Kenya, kuwe na watu ambao ni willing, sababu dhabihu linakubalika on a willing point. Si mambo ya saumu ya kidini ati lazima mtu yote wa kanisa hili. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo haipati baraka. Yes. Ati unajua kulingana na kanuni ya kanisa yetu, unajua kulingana na kanuni ya madhabahu yetu, sisi hufanya. No, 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 no. It's a willing heart. Yes. Ujue ni Mungu anapima. Angalia Mungu anasema hata matoleo, mwambie Musa, Uitishe tu sadaka kwa yule mtu ambaye ni willing. Ana dhahabu zake, kama si willing, wacha akae. Yes. Mungu ana njia zake za kujisupport. Usije ukafanya campaign. Sasa unasikia kitu fulani inafanywa kanisani. Kama pesa nimetangaza Isaiah 58 mandate. Wandugu na wadada, if you cannot do it, wacha kimbelembele, wacha kelele. Utakosana na Mungu. Kama hutaki kutoa, wachana na wale wanatoa. Hauwezi kufanyia Mungu fitina. Hata kugonga utaona. Hiyo mali utakuja kujikuta hauna. Hiyo kitu unaringaringa nayo. Miaka ingine utaona ukitembea miguu na hiyo gari unaringaringa nayo. Hata gari yangu haiwezi kubeba watu, haiwezi kuendaga usiku. Sawa. Haiwezi endaga usiku. Kuna siku hautakuwa nayo. Mimi sikutabiri, ni mambo ya Mungu. Sababu yeye ndio upeana, yeye ndio unyaga. Alisema nini? Nataka dhahabu, nataka fedha. Lakini Musa, itisha tu yule ambaye anataka kutoa. Yeye ni Myahudi, asipotaka kutoa wacha akae, hekalu bado itasimama. Hauwezi kuweka fitina assignment za Mungu. If you feel you don't like it or you cannot do it, the best thing you can do, keep quiet and keep away for your safety. Sababu saa ile unapingana na kile Mungu amepeana kwa watumishi, unapingana na Mungu au pingani na huyo mtu wa Mungu. Kama ni idea nimetoa na haupendi, ama pastor wako ametoa na hauipendi, wachana nayo. Wacha kuandika hii ma Facebook na hii matakataka yote, wachana nayo. We nyamaza, sababu vile unafanya unapingana na Mungu, haupingani na mwanadamu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kama tunataka kuwasha moto wa madhabahu, lazima tu cultivate a willing heart. Willingness to serve is to align yourself with God's desire to accomplish divine plans and purpose. Did you hear that? Hallelujah. Willingness to do. Willingness to serve. When you accept to do it, wandugu na wadada, you are aligning yourself with God's desire. Nataka kukuhakikishia, hauwezi kujialign na desire ya Mungu. That is to be in company with God. That is to team up with God. Na Mungu akose kukurecognize, na Mungu akose kuteam up na wewe katika mahitaji yako. Did you hear? Yes. Ukijizoeza kutimu na Mungu, naye Mungu atatimu na wewe. Hiyo Psalms 110 tumesoma, it gives us a clear picture ya makusudi ya Mungu na ame yake. Ata extend his scepter, amekata kauli kutubariki, ame extend kutupea ushindi, amemaanisha kutupea ushindi already. Si ya kwamba tunaitisha kutoka kwake, amepanga kutoka the dawn ya asubuhi. Hii inatuambia kutoka the womb of the morning. Sa ile morning inachomoka, kile kinazaliwa kutoka katika huo usiku, kile kinazaliwa na the dawn of the morning ni Mungu ana cause kizaliwe. It is there for you, but you can't receive it if you are not willing. Army ya Mungu attain victory hata kabla hawajapigana. There is victory before battle. That's what I mean, Psalms 110 inatuonyesha. There is victory before the battle. Mungu ametuita for a divine purpose ili atushirikishe katika yale amepanga. Psalms 110, I want you to understand the revelation God has given me, ya kwamba the night is like a womb already conceived, already with a baby. The morning is the time of giving birth. And God cannot bring to the moment of giving birth and not give ability to give birth. Ndio Biblia inasema katika Isaiah, Mungu hawezi kuleta masaa ya kuzalisha na ikose kuzalishwa. Lakini Psalms 110 inatuonyesha wale wanapokea, are they willing? Wale wanapokea makusudi ya Mungu, this baby from the dawn of the morning, are they willing? Are they ready? Are they conscious? Do they honor and respect this gift God is giving? Are they receiving? Mnajua kwetu kukizaliwa mtoto Tunapikaga chai, unasikia mama anasema tunaenda chai ya mtoto. Siku hizi mimi nasikia wanaendaga mpaka ingine, wanataka baby shower, sijui na sionagi baby anakuwa shower, na sionagi hata mama akiwa shower. Kwa nini mliita namna hiyo ati baby shower? Lakini ni furaha kwa mtoto yule ambaye because yuko, are you happy, are you ready? Wamama mimi naonaga anashona tunguo ama sasa washoni wananunua tunguo, I know, ananunua tunguo. Zamani sasa ile wakuwa wakijua kama ni kijana ama ni msichana, wanatua tu kinguo tu kinakaa tu hivi, kinaweza valiwa na msichana ama na kijana. Hiyo ni rika yangu na my wife sasa ile walikuwa wanapata watoto. Sababu hakukuwa hii style ya kusema ati ni kijana ama ni, lakini everybody was happy, wacha azaliwe. The thing is, what is your attitude during the dawn, the spiritual dawn? What is your attitude? Are you ready? Are you willing to receive? Sasa tuko katika majira haya ya season hii. Already we like in a spiritual, there's things in the spiritual womb. Mungu ameandaa. Kuna mambo yako katika siri, kama vile mtoto akiwa katika tumbo ni siri ya Mungu. Hallelujah. Ni siri ya Mungu. Biblia inasema kuna mambo matatu ya kushangaza. Moja ni vile nyoka anatembea katika mawe, lakini nataka kusema juu ya moja. Inasema ni vile mishipa ya mtoto ugrow katika tumbo ya mama yake. Is a mystery. Mama, wangapi wamezaa watoto hapa? Ulisikia mifupa kudu kudu kudu. Hiyo ni is a mystery. Vile ambavyo mifupa, ni Mungu amesema in the Bible, ni vile ambavyo mifupa ugrow. The same thing, by now we may not know what God is going to release. He don't see ya leo. It can be season. It can be for tomorrow. It can be after this prayer. It may be after this year. There is something in the spiritual womb and God is ready. But are you ready to receive it? Your attitude ndio itaonyeshana. Hallelujah. Your attitude, your move, your preparation ndio itaonyeshana. Bwana asifiwe sana. Behavior zako ndio zitaonyeshana. Sura yako ndio itaonyeshana if you are ready. Praise the name of the Lord. Na leo nimekuja kuambia kwamba anza kugenerate moyo wa willingness. After knowing that something is there, Mungu ana kitu. Hallelujah. Ambacho anataka kutoa kwetu. Biblia inasema katika Isaiah 1:19, if you are willing and if you are obedient, you will eat the good things of the land. Amen. If you are willing and if you are obedient. Ndipo sasa ile nikileta definition yangu nilisema a willing heart means mtu ambaye ni ready na ni joyful, na mtu ambayo yuko ana move in obedience and in submission. Nilikuwa nimesema hivyo ninapo define willingness, a willing heart. Obedience ni kitu cha muhimu sana, sababu obedience ndio ambayo inatusaidia kuwa mahali pale ambapo Mungu ameandaa miracle yake itatendeka. If you are not willing to be there, if you don't obey to move, if you don't obey to do, you cannot be there. Hallelujah. Sasa Biblia inasema if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. What I'm trying to say, there is productivity in willingness and obedience. Nasema hivi, wandugu na wadada, kunaweza tangazwa saumu na watu wafanye saumu, lakini saumu hiyo ikose matokeo, sababu watu wanaichukua ni tradition. Watu wanasema nisikoswe kuonekana na watu, pastor asikose kuniona. Wandugu na wadada, that's not the thing. Hapana. I would like us to change this game forever. Madhabahu haya ya maombi na madhabahu haya ya kumtumikia Mungu. I want us to change because this is the only way for us to enjoy matokeo ya assignment yetu. If you are willing and if you are obedient, if you are willing to be part of the team, and if you are willing to do what the assignment calls for, and if you are willing to stand where you are supposed to stand, and if you are obedient to all the instruction, and na ile mikakati imewekwa. Kama leo nimezungumza nikasema mambo ya mikakati, hiyo inaweza kuwa bure tu. Najua niongea wiki ingine, every time ninaongea hapa. But who is willing?
Willing inakucharge ili uweze kumove. Na hapo unapo move ndio obedience inaonekana. Wandugu na wadada, leo nakuja kuwaambia kanisa la Yesu, kwa sababu ya kuadopt mikakati ambayo inaridhisha mipango ya watu, kwa sababu ya kanisa kuwekea maanani desturi ambazo zimewekwa ili ziridhishe organization ama wakubwa wa organization hiyo, mpaka kutoa ni lazima utoe pesa fulani za mambo fulani, lazima kanisa fulani itoe kwa sababu kumeambiwa mambo fulani. Na sisemi ni mbaya, lakini utakuta wengi hawatoi kwa kupenda, hata watu hawasemagi kabisa wametoa ama hawajatoa. Hata najua wengine wanaweza kuambiwa mtatoa elfu kila 10% ya sadaka yenu, wakipata 100 wanaandika 80,000. Sababu si kupenda wanapenda, ni kushurutishwa. Na ndiposa unaona tunakosa breakthrough. Leo naomba tu shift katika jina la Yesu. Hallelujah. Nilikuta rafiki yangu mmoja, nilipoenda ofisi yake tulikuwa tunaongea tu mambo ya Mungu, akanitolea kadi yeye ya okay. So akanionyesha kadi yake ya zile vile pesa zake huingia na zile tithe ya utoa ameziandika. Alafu anapelekea pastor wake ana sign ati ametoa. Yaani ile deal akipiga deal ya 100,000, 200,000, 500,000 anaweka hapo tithe, alafu anapelekea pastor. Nikaona amesign. Sababu anataka kuwa mwaminifu and he is willing to give. Hallelujah. Tithe ndio hutusaidia kujua kama watu ni waaminifu katika mwito. Sababu tithe ni kitu unatoa kwa kujipendea we mwenyewe. Ni unaingia katika obedience ambayo unaiamini ina baraka. Hallelujah. Sadaka ingine ya kujipendea mtu anaweza kuwa careless nayo. Lakini ukiona watu wale diligent katika tithe, hawa watu ndio wenye ministry. Hawa watu ndio wako mbele kwa Mungu. Hawa watu ndio wanasimamia kazi ya Mungu, sababu wana move in willingness. Sababu hiyo si ya kutapeliwa ama kuwa kudanganywa ati toa utafanywa hivi. Unatoa sababu unataka. Si ya kwamba toa ati usimamie watoto yako, toa 3,000 usimamie. Those are not the type of things. Tithe ni inaonyeshana uaminifu wako. Mungu amesema 10% of all what you get. Na wewe unakuwa mwaminifu na unakuwa obedience. Na hapo ndipo Biblia inasema katika Malaki, Mungu atafungua dirisha za mbinguni. I wish everybody anaweza kuwa mtu obedient katika level hiyo katika jina la Yesu. Hapo ndipo baraka. Mungu akasema kwa Musa, yule anataka atoe. Who is willing atoe. Hapo ndipo baraka za Mungu zinapatikana. Praise the name of the Lord. Ninaomba katika jina la Yesu, hata katika maombi, sababu tumesikia sacrifice lazima itolewe na a willing heart. Lazima itoke katika a willing heart. Exodus 35 verse 5 and 6. Lazima itoke katika a willing heart. Praise the name of the Lord. Every call of God, every call of God, iwe umeitwa kuwa pastor, mwinjilisti, ama any commission, Mungu ana commit madhabahu, ana commit mtu. The key word is willingness. Hallelujah. Jonah aliitwa, but he was not willing. Musa aliitwa, lakini he was willing to go back. Ibrahim aliambiwa toka. He was willing to come out. Praise the name of the Lord. Isaiah 6 na mstari wa 8 inasema, I also heard the voice of the Lord saying, whom shall I send and whom will go for us? Hii ilitokana na wakati ambapo Isaiah alijikuta yuko mbele ya ukuu wa Bwana, na wakati ambapo covering yoyote alikuwa nayo ya Uzia imeondoka. Lazima wandugu na wadada uondoe covering ambayo ni ya kiwanadamu, security ya kiwanadamu, ndio uanze kusikia Mungu. But the point is this, ukisikia huo mwito, are you willing to say like Isaiah, here I am? Praise the name of the Lord. Success ya kila commission iko katika The willingness ya watu ambao wameitwa na Bwana. Praise the name of the Lord. Success ya kila assignment ya kiroho inapatikana katika willingness. Na finally watu watasema here I am. Leo nimezungumza mambo mengi. Every time nina commit watu, naambia watu wajicommit, naambia watu nafanya hivi, nafanya. The thing is, can you say here I am? I see everybody is there, but who is willing? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Who is willing to say here I am? Yesu mwenyewe mbinguni, Biblia inasema kukawa na mkutano. Mungu akauliza nani ataenda mbinguni? Ndio Biblia inasema nani ataenda kwa niaba yetu? Mmoja akasema ndio mimi. Yesu akasema I'm willing to go and die. Wokovu wetu wa ndugu na wadada unatokana na the willing heart of God through Jesus Christ. Yes. Hapo ndipo ukombozi wetu ambapo ulipopatikana, wandugu na wadada. Biblia inasema Isaiah 53 verse 7, he was oppressed, that is Jesus, and he was afflicted. Yet he opened not his mouth. He was brought as a lamb to the slaughter, and as a sheep before her shearer is dumb. So he opened not his mouth. What it is I'm bringing here ni jambo ambalo liko katika moyo wangu. Kwa sababu ya willingness ya Yesu, haikujalisha mateso, hata sisi. Mtu aseme amen. Hallelujah. Sema amen tena. Because I'm going to say something very good. Ya kwamba wandugu na wadada, hata sisi tukisema yes, here I am, hiyo ndio ambayo inakusaidia kutovunjika na majaribu na shida. No matter what difficult comes, utakumbuka ulimake a statement mbele ya Mungu. Ulimake a covenant mbele ya Mungu. Here I am. Hiyo ndio ilimsaidia Yesu. Walimshika, wakampeleka kama kondoo akienda machinjoni. Wakamtoa nguo, wakampiga. Lakini sababu alisema here I am, lazima ange accomplish the task. Wandugu na wadada, ukishasema here I am, hautatishwa na watu wanaoongea ati watu wengine ni kimbelembele wanajifanyaga. Hautatishwa na mazungumzo ya watu, hautatishwa na shida zile zinakuja hapo katikati. Uta move ili u accomplish the task. Hallelujah. Because of the willing heart. Naomba katika jina la Yesu kwenye madhabahu haya na katika kanisa la Yesu kuwe na watu wenye a willing heart. Mtu aseme amen na aseme here I am. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Every time unasikia mwito wa Bwana, jiambie here I am. Hiyo inakujengea ukuta, inakubuildia rail guardrails, inakujengea guardrails zile ambazo zitakusaidia, inakurilizia nguvu za kiungu, sababu ulisema mbele ya Mungu, naye Mungu alianzisha kazi njema ndani yako, ataweza kuilinda. Yesu alisema ndio, niko hapa ninaenda, na sababu ni kazi ya Mungu. Mungu na yeye ana jukumu lake la kuweza kushikilia hiyo kazi. Hauko peke yako. Ukisema yes, mnaenda na yeye. Yesu alitembea na Mungu hata juu ya msalaba, wakati alikuwa anasema kwani Baba ameniacha? Mungu hakuwa amemwacha, Mungu alikuwa pale. Wandugu na wadada, hii inatujengea strong spiritual guardrail ya kwamba aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ataikamilisha. Wangapi wanaamini katika jina la Yesu? Aliyeanzisha kazi njema ataimaliza, no matter the difficulty. Sababu ulisema yes, here I am. Ni kama sasa sisi tulioa, tulikuwa tunaulizwa sema nyuma yangu, alafu nikasema nitabeba Margaret. Sasa hata siku za shida za taabu, hata shida zikija, hata yeye akiwa ni shida, bado mimi nakuaga hapo, here I am. Hata mimi nikiwa mimi ndio shida, anakumbuka nini? Kwetu nyumbani kwa album tuna hiyo, unaona vile ambavyo watu wasome. Hata mimi nina kakadi kangu kale nilisoma, kako kwangu hata leo. Sasa ile mimi na flip flip, kwa bahati mbaya nikikuta nasema gai, kumbe nilijifunga na hii. Lakini sababu nilisema here I am, lazima niwe there. Haijalishi wakati wa shida, wakati wa magonjwa, because here ulijicommit. Kazi ya Mungu tusemaga hivyo, here I am. Tunajua tuko mbele ya Mungu. Sasa ukienda ukisema here I am, na ilikuwa ni pesa, sasa ile zimekosa, usijali.
Zitakujia tu mahali fulani, zikija, here I am. Hallelujah. Na tutakuangalia, hatuseme ulisema na haujatoa, sababu hatujui the dynamics that you are going through. Lakini sababu ulisema here I am, in one way or the other, Mungu lazima atakusaidia kutimiza hiyo agano. Sababu hilo agano ni la Mungu, si lako. Hilo agano ni la nani? Ni ya Mungu, si yako. Naamini maombi haya ya majira haya, haleluya, yatakuwa kama kujitolea kwa Yesu. Haleluya. Hata Mary katika kitabu cha Luka alipoambiwa mambo makubwa mangumu, impossibility, kitu ange comprehend, mwishowe akasema, behold, mimi niko hapa, the Lord's maid servant, let it be to me according to the word of God. Luka 1:38. Sasa ile, wandugu na wadada, tunaweza sema kwanza haya mambo ya maombi, unaweza kutwa ni mambo, let me be honest, unaweza kutwa na ma opposition. Ulisema utaanza maombi asubuhi Jumatatu, unakutwa hii, unakutwa sababu shetani yuko anataka kukupinga. Ukifika kazini kelele, ukifika kazini kitu fulani ilipotea, nyumbani kitu fulani ilipotea, umbwa ilikula mayai ya kulalia kuku wale ambao sasa ndio nilikuwa nataka sasa, I'm just saying something that happens. Okay? Unajikuta kwamba you so many, unasikia umeghadhabika na ni saa 3, hata maombi unashindwa kama utaanza. Poa moto, poa moto. Ulisema here I am, Mungu yuko pamoja na wewe. Anajua what you are going through. Chukulia hapo. Chukulia hapo. Hallelujah. Chukulia. Amen. Siku ile nilikuwa employed, I used to get a lot of shida mingi sana. Sababu saa ingine sasa niko siku moja niko tunaomba siku 30 hivi, so tuko around 22 23, na ndio ofisi yetu imeitana head office na pate kubwa ama mkutano mkubwa, na every mkutano mkubwa we were so many managers like 100 all over Kenya. So na siku hiyo wanakuja wananiweka tu, hapa mbele, na nimezungukwa na wazungu na Waafrika, you see, na sasa tumetoka seminar ama tumetoka hiyo mambo ya mkutano, alafu sasa ni saa ya lunch. Hapo tu saa ya lunch. Hii, nakwira mambo sasa huyu mzungu utamwambia nini? Sasa mimi nikakaa hapo, nikatoka nje, ninaenda kwa gari, naomba kidogo, Mungu nisaidie nitafanya nini? Na kiti yangu iliwekwa tu pale mbele. Ninarudi tena, ninakaa kaa. Sasa unajua watu wanaenda wakichukua chakula. Hii mikutano ya 5-star hotel. Pale pana meza imejaa whatever you want, any drink you want. Sasa hiyo ndio watu kila mtu anaona pale ya nini, naenda hapo anachukua wine ama nini ile ama bia na nini, alafu anakuja hapa anachukua chakula. Sasa tani yangu inafika, alafu nikaona waiter akija akamwambia mimi nataka chai ile pot moja. Alafu just now somebody sitting next upande ile mwingine anasema, ala, nataka kutuambia au kuli kampuni imelipa hii pesa yote. Alafu mwingine jirani akasema, wacha na Jesse ni Mokorino. Nikasema ndio ni Mokorino. Si ya kukataza ufunge kilemba. Yaani kio niliwaka. So I know these things they happen. Naona unajikuta kwa umesetiwa, wainga amekuset. Usijali, si ulisema here I am. Ni kama ndoa. Ulisema here I am, hata kikiumana namna gani mtu atorokagi kwake. Afadhali ulale kwa sakafu lakini ni kwa, ulale juu ya kiti lakini ni kwa. That's a piece, good advice to boys and girls. Usitoroke, weka huko, kikiumana kaa wapi? Kaa huko. Kesho it will be better because you said I. Hata katika ministry mambo yanaweza kuwa makali, confusion inaweza ingia, shida, vile ulikuwa umepanga ukianza maombi sivyo ulivyo. Every day kuna opposition. Wewe just with those opposition bwana, ng'ang'ana nazo, tuko pamoja. Jioni ukipata nafasi kimbia Mizpah, lala hapa. Hata kama hautaomba, wewe kaa tu pale na mattress na mat, na kaa tu hapo, unapiga maround na unakunywa chai huko kwa Koinonia, unarudi. Unajua sasa majaribu ni mengi, kelele, umefanywa nini, mambo yako yameharibika. I know these things how they happen. Usikose kuja, we kuja. Kaa tu katika uwepo ndio usemage God, here I am. Amen. Kama umetoka dini yangu sasa hiyo ukiwa tu hapo naanza kuimba ona kwihoru no ndagiuka Ona njiyũrĩtwo nĩ kĩeha. Sasa tunajua huyo pale yuko. Ukisikia mtu akianza kuimba hiyo wimbo ya kiroho, sasa huyo mtu Mungu tu amsaidie. Na hana ubaya, ni pale tu yeye yuko. Haleluya. Yes. Usihengwe na mambo kidogo kidogo ati mtoto alianguka shule akakuvunjika mkono, peleka hospitali, maombi yaendelee mbele. These things do happen. Wewe unafikiria nimelea watoto, unaona hapa wengi namna hiyo kama sijapitia hiyo maneno. Yeah. Saa ile tu tumefunga siku 7, saa ile tunaenda kuanza mission ati ndio na sasa ndio tunaenda kupanda gari, saa hiyo ndio mama anapiga simu anasema, oh, sijui mtoto ni kukufa na kufa. Na siku hizi hakuna matatu bwana. Kwangu nilikuwa na simu ile ya koroga, okay? Na pale nilikuwa tunaombea kulikuwa na simu, akanipigia simu. Na tumefast wiki 2. Tunaenda sasa ni kwenda tu. Saa hiyo hiyo tu ati mtoto ni mgonjwa anataka kukufa. Sasa nisema here I am, nikarudi tu. Yaani nikarudi tu, nimevuta miguu kidogo tu. Anyway, the rest is history. Lakini si kurudi nyuma, wandugu na wadada. Okay, hata kama nilikosa kwenda hiyo mission, lakini nilitimiza kanuni ya fasting yetu. Yes. Nilisimama tu na wale wengine wakaniombea, wakaniambia wewe napeleka, nikafika nyumbani nikamwambia mama, ile kitu sitafanya, sitaenda hospitali. Mimi sitaenda. Ilikuwa jioni, nikasema sitaenda. Pia mimi chakula, nimemaliza maombi, nikakula, nikaitisha huyo mtoto, nikaenda kulala na yeye. Asubuhi ndio alikuwa anarukaruka kwa kitanda, amepona. Mawainga tu, kisirani tu. Si ati ya kwamba kulikuwa na ugonjwa, kulikuwa na ugonjwa lakini hakuna, ni wewe unategwa. Yes, hiyo ndio malos, kama sasa ndio malos ya biashara inaingiaga bwana. Inaleta shida. Ikileta sema tu hallelujah, here I am. Haiwezi kuniondoa. What I'm trying to bring to you, Yesu, sababu alisema here I am in heaven. No matter what happened here on earth, neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Praise the name of the Lord. Lazima nikienda kumaliza, wandugu na wadada, tuwe watu ambao wako kama watu wa Makedonia. Biblia ina katika Wakorintho wa pili chapter ya 8 ukianza mstari wa kwanza, sitasoma, tuendelee. Biblia inasema hawa watu pamoja na umasikini wao na majaribu, how that in a great trial of affliction, ama nianze tu mstari wa kwanza. Moreover, brethren, we do you to wit or to know of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, how that in a great trial of affliction the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Ati katikati ya shida hizi, majaribu mengi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Hiyo mashida unapitia ikuongezee zeal. Mimi sisemi tutapitia hiyo ngumu, lakini tuongezee. Sasa ndio tu magonjwa tunatokea hapa, tunatokea hapa, nini mguu haikuwa ikinauma. Sasa ndio sawa tu, acha iume tu, lakini utawacha tu. Haitakatwa, itakaa tu hapo. Those are things that happens up and down. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa Biblia inasema katika majaribu walikuwa wanapitia na shida walikuwa wanapitia, wakawa ikawaongezea utajiri wa ukarimu, wakatoa hata wakati ambapo hawana. Number one, they had joy in poverty. Na poverty hii si ya pesa tu. Unasikia walikuwa katika majaribu. They had joy even in their affliction. Wandugu na wadada, usikasirike, usipige kelele, usitukane Mungu. Amen. Sababu ulisema here I am willingly. Wacha tumalize this course. Hawa wali give beyond their own ability. Kile walikuwa nacho, ile scripture kumbuka tunasema is about the willing heart. Hallelujah. Lakini kuna kitu hapo very important, sikumbuki ni mstari wa ngapi, nasema they first gave themselves to the Lord. Sisi wandugu na wadada, kile tumefanya ni kujipeana kwa Mungu. Kama ukijipeana kwanza kwa Mungu, hallelujah, na moyo wenye kujipendea, moyo ambao ni wa neema, nakwambia ndugu na dada, the rest ni breakthrough kubwa sana.
I want to point on 2-3 things about cultivating the willing heart. Namba moja ni kusurrender daily. Before mambo ingine yote, kuwa na personal time of surrendering to God. Hallelujah. Peke yako. Peke yako. Inaweza kuwa ni wakati wa meditation. Amen. Ukiwa kitandani, bring your brain to surrendering to God. Hallelujah. Silently. You can do it in your sitting room. You can do it in your bedroom. You can do it anywhere. It depends how the breakthrough wewe unakuwaga nazo. Hallelujah. Number 2, practice this principle of sacrificing on a daily basis. Okay? Practice is kusacrifice ni kulipa gharama. Okay? Yeah, ni kulipa gharama. Do something every day ambayo inalipa gharama. Hiyo time yako ya maombi is a sacrifice. Hii ya kuja hapa is a sacrifice. Do something beyond the point vile umezoea. Break the order of every day. Ustress kanuni ya mwili kidogo. Yeah? Ustress kanuni ya mwili kidogo. Vuta, stretch kidogo. Do things in an abnormal. If it's prayer, give more hours. If it is prayer, you have never come to Kesha, come to Kesha. Unajua every Friday, let's all of us meet here. Na iwe ni kesha, tuongozwe maombi, tuombe. Bwana asifiwe. This month we are doing something, beyond the normal. Bwana asifiwe sana. Now the other thing which I want to suggest is that let us practice faith. Faith is the surety of things not seen. Anza kuongea mambo ya imani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah. Anza ku step out in faith. Saa ile kulikuwa kubaya sana. Moses aliuliza, nani yuko upande wa Bwana? Step out. They didn't know why they are being told to step out. In Exodus 32:26. You know? Hawakujua wanaambiwa step out kwa nini. Lakini wandugu na wadada wali step out. Walawi peke yao ndio wali step out. Sasa ile mambo ilikuwa mbaya, walikuwa wameanza kujenga ile njao wakaiabudu. Moses alipokuja aliuliza nani ata step out in the midst. Jizoeze in the midst of those difficult situations to step out, to do something, to step in faith, tuomba kitu. This time omba kitu kile ambacho unakaa nacho, unaambia Bwana hiki nataka kuona. Lazima tukitoka haya maombi uwe na kitu yako umejishikia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Lakini pia tuseme kama Joshua, for me and my house I will serve the Lord. Katika kitabu cha Joshua 24, mimi hata wengine wakiwa hawako, mimi. Hii willingness lazima ikusingle out among many. Mimi na nyumba yangu. Wacha kuangalia kina nani. Fix yourself where it is possible. Mimi. Come to that point, ya kusema mimi, ya kila mara kujipoint wewe mwenyewe. Hallelujah. Kujionyesha wewe mwenyewe mbele za Bwana. Jibidishe wewe mwenyewe mbele za Bwana. Hallelujah. Mimi na nyumba yangu, mimi na maisha yangu, nitatoa, nitafanya, nitaonekana, nitasimama, nitasimama na wale wengine. Hata kama wengine hawako, mimi nitasimama. Nikija hapa kwa hall nikute hakuna mtu, lakini nitakuwako mimi. Hallelujah. Hata kama wale tulikuwa tunachukua zamu nao hawako, mimi nitachukua. Hallelujah. Hiyo ndio ina release baraka kwa individual. Sababu nilisema hizi baraka they are more personalized. This revival baraka zake they are more personalized before they become corporate. Na leo nataka kuamini ya kwamba revival ambayo inamaanisha ni kutembelewa na Mungu na njia isiyo ya kawaida. When we say people have been revived, wametembelewa na Mungu. Tunaposema kuna revival ni kusema Mungu anajidhihirisha na njia isiyo ya kawaida. I want to believe this season itakuwa ni mlango wa Mungu unafungua ya kujidhihirisha na mambo yasiyo ya kawaida. Wandugu na wadada, tunaposema hawa watu wana revival ni kusema Mungu anaanza kufanya ishara na miujiza katikati ya watu wake. Ninaamini katika jina la Yesu, moto huu ambao tunaongea utakosa ishara na miujiza na mambo makubwa katika maisha yako. I believe it. I believe it in Jesus' name. You shall never be the same again. In the mighty name of Jesus.
Kama wewe ni mtu wa kusema mimi na nyumba yangu, hallelujah. Wewe ni kama Isaiah, here I am, I shall do it. Wandugu na wadada, let's have a willing heart. Let's have a willing heart. Tusimameni katika jina la Yesu, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mmoja unajua pale neno hili limekukuta at what position. I want to give you some freedom. Just pray in the name of Jesus. And then we shall come to a place of making commitment in the mighty name of Jesus. Sijui limekukuta wapi, anza kuomba. Usijali dada yako, usijali ndugu yako. Sasa tuwe vile tunasemaga, kila mtu ajipeleke mbele za Bwana. Sasa jiconnect na Mungu kwa sababu ya willingness. Niambie Bwana katika jina la Yesu, hapa sijasimama vizuri. Leo katika jina la Yesu nasema kama Joshua, mimi na nyumba yangu. Nasema kama Isaiah, here I am. Rapakarabo, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana Mtakatifu, kila moyo Bwana Mtakatifu uanze kuwa charged na neema hii ya moto wa Roho Mtakatifu, uwe charged na moto wa madhabahu haya in the mighty name of Jesus. Kila mtu katika jina la Yesu aanze kukorogwa na moto huo in the mighty name of Jesus. Kama vile ulikoroga Waisraeli ukawaambia ni yeye yule who is willing. Leo katika jina la Yesu, success ya madhabahu haya, success ya mwito huu, success ya commission hii ni kulingana na vile watu watajitolea. Leo katika jina la Yesu, unganisha mioyo yetu pamoja, unganisha mioyo yetu pamoja kama Yesu alivyoomba katika kitabu cha Yohana 17, unganisha mawazo yetu pamoja. Bwana, tuwe katika umoja, tujitolee katika umoja in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Wandugu na wadada, wacha tuombe. Kama kuna kitu chochote shetani amekuwa akitumia kinazuia ama kinatupea ungumu, tunakosa kuwa willing kusema here I am. Leo tunasema Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee, Bwana tuondolee. Nataka tuwe na maombi in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Let's pray in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hatuwezi kuacha madhabahu ya Mungu bure. Lazima tujibwage mbele za Bwana. Lazima mioyo yetu iyeyuke. Mioyo yetu iyeyuke katika ungumu wa kutokujitolea in the mighty name of Jesus. Leo ninaomba Roho Mtakatifu aplow mioyo ya kila mmoja aweze kupanda mbegu ya willingness in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.